Na hii utafanya ya chakula kwa wiki nzima, angalia isiishi. Shika.
Kwa hiyo unaonekana unampenda sana yule binti.
Unajua siku zote mwanamke akishaheshimishwa kinachofuata ni kumpenda tu.
Unajua familia yake lakini?
Hivi Rando, unajua mimi ndo naikuweka mjini na kukuheshimisha?
Nalijutia hilo.
Na utajuta sana.
Hebu tuone.
Hali.
Sito.
Mwanangu.
Wewe mama Jojo.
Mwanangu,
Mama mwache, mwache.
Utamuumiza baba yako mwanangu.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hivi baba, haya maisha unaoishi unaona uko sawa?
Wewe shakuja kunikata stima pombe yangu.
Sijui hata umelogwa na nani. Yaani sijui umelogwa bala, sijui umeloga. Yaani namtafuta ile kuloga simpati.
Ah, we ni mtoto tu. Taongea, lakini mwisho wote utanyamaza.
Ni kweli nitanyamaza, lakini sijai kuona baba ambaye hajui kesho ya mtoto wake kama wewe. Yule Jojo ni wa kuzunguka kutembeza matunda wakati wenzake wako darasani. Unaona ni sawa hii baba kweli?
Wewe, nimeuza hadi shamba langu kwa ajili ya kutafuta elimu yako. Kiko wapi? Nimepata faida gani mimi? Nimepata faida gani? Zaidi ya kusoma soma kwako kwa kujifanya unajua kusoma. Matokeo yake umeachika. Umeshindwa kutaka kuilinda ndoa yako.
Kwani ndo amekwambia mimi nimeachika? Mimi nimeshindwa ndoa yangu?
Kama ungekuwa hujashindwa ndoa yako ungerudishwa hapa. Ungerudishwa hapa.
Dokta, mgonjwa wake vipi?
Mgonjwa anaendelea vizuri na muda si mrefu nitapita wodini kule kumuona, wala msijali. Na nisubirini tu nitakuja kumuona. Sawa eh?
Sawa, lakini tuna wasiwasi.
Msiwe na wasiwasi, ondoeni shaka, nitakuja. Ah, hali.
Dokta, Habari yako bwana?
Hey. Salama, vipi hali?
Ah, salama kabisa.
Vipi, ushapita kumuona mgonjwa?
Yaani ndio natoka sasa hivi huko na mguu nilikuwa nakuja kukuona wewe.
Sawa.
Ofisini kwako.
Vizuri sana, vizuri sana.
Yeah, unajua toka tulivyoongea jana mimi siko sawa. Yaani bado ninataka kujua tatizo ni nini.
Usijali, usijali. Muda ukifika nitakwambia. Usiwe na shaka.
Unajua kaka, mtu kikawaida unapoambiwa hali kama kitu kama hicho unakuwa na hali fulani hivi ya wasiwasi. Si unajua tena.
Ondoa shaka, ondoa shaka. Kila kitu kiko vizuri. Karibu sana bwana.
Haya, vipi lakini umeshapita kumtazama mgonjwa wangu asubuhi?
Ya, shapita, mgonjwa wako anaendelea vizuri na nafikiri leo mchana naweza nikamruhusu.
Sawa. Haya basi, nashukuru kaka.
Okay, sawa. Ah, samani.
Yes.
Unaishi na Jasmine bado?
Ah, hapana. Siishi naye.
Aha.
Lakini niambie tu kaka, labda kama kuna tatizo, kuna shida yoyote, mimi naweza kusaidia.
Nitakueleza. Wewe ndio kimbilio langu.
Eti mimi sijarudishwa kwa sababu ya ndoa yangu imenishinda. Mimi nimerudi hapa kwa kutaka mwenyewe. Nimeomba mwenyewe nirudishwe nyumbani kwetu. Wala hamna mtu aliyong'ang'ania kunirudisha mimi. Naomba tu hilo lieleweke hivyo.
Wanawake wako chungu mzima wandawazimu na wanazaa. Wewe kupoteza kumbukumbu kidogo tu unajifanya eti siwezi kuzaa, siwezi hata kumlea mtoto. Wewe
Kwa hiyo hali yangu unalinganisha na mwendawazimu. Kwa hiyo mimi ni mwendawazimu.
ulikuwa hujui? Yaani wewe ni zaidi ya mwendawazimu, zaidi ya mwendawazimu.
Hivi wewe ni babangu kweli?
Wewe jiulize wewe. Ulinikaba jana ukanigaragaza chini kutaka kuniua.
Kuna haki jinsi ya kuishi na wazazi. Lakini najiuliza yani kwamba ina maana maisha yote ndio tulikuwa tunaishi kwa hali hii. Yaani najiuliza vitu vingi sana, ni sisi nilipata wapi nguvu ya kuwatambulisha kina James kwenu?
Na kwa ubaya wetu huu ndio wewe mwenyewe umelilia kurudi kwa mara pili hapa nyumbani.
Sema nashukuru sana. Nimeweza kutambua jinsi ya kuishi na nyinyi nikiwa katika hali zangu zote. Nashukuru tu kwa hilo.
Sasa kwa ujue.
Biha, mimi najua umeenda kumwona Jasmine.
Nitaenda mchana. Nikienda naenda kumtoa kabisa. Ila nilishaongea naye kwenye simu.
Ah, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Haya, sawa. Mimi kuna sehemu nataka kukutana na mtu, tutaonana baadaye kidogo.
Sawa, mimi namkuja James. Maana naona anatoka asubuhi apokei simu zangu na jana hakurudi. Na ndio maana kila siku nakwambiaga huo ulevi wako wa kijinga huo. Unaona sasa?
Biha, tuheshimiane tafadhali. Hakuna hata siku moja mimi nimetoka hapa nikaenda kulewa na watoto, au nimetoka nikarudi hapa watoto wakajua mzee amerudi amelewa hapa. Sawa? Halafu na huyo unayemwongelea kwamba hayupo ndani, mbona wakati mimi niko kwa balcony pale niliona gari lake chini?
Mama, shikamoo.
Niambie Hendo, marahaba dada.
Umependeza. Umetoka wapi?
Nimetoka hospitali.
Unaumwa mama?
Hapana, nilienda kumuona mkamwana wangu alipata ajali.
Oh, maskini. Anaendeleaje sasa?
Ajambo. Hospitali waliompeleka ni ya gharama sana, masaa 24 tu mtu ameshapona.
Wow.
Mimi nakwambia.
Mungu mkubwa kwa kweli.
Haya ndugu yangu, ndo hivyo, lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri mkamwana wangu.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Nitaka samaki lakini kama hivyo umeshamaliza itabidi niondoke.
Nishamaliza.
Kwa heri bibi, naondoka.
Tena.
Nakuachia hao wachawi wako hao hapa. Mimi naenda zangu ndugu yangu. Hodi, wataniona hivi hivi na mtoto wangu mzuri anagombaniwa. Mie mzee, wao vijana wanatanga na njia. Pole yao, kwa heri. Endelea na wachawi wako, mimi naondoka.
Shikamoo. Marhaba, vipi? Safi, mnaendeleaje jamani?
Serious.
Nani?
Nyumbani kwangu mnapafanya danguro eh? Eh?
Ma.
Hebu toka.
Mama, usi mwanamke wangu Suzi, kwani humjui?
Suzi eh? Hebu tokeni nje. Tokeni nje.
Okay, sawa mama, basi nipishe nivae mama, please.
Hivyo mpumbavu eh? Wewe mwendawazimu, mpumbavu nini? Unachonificha mimi kitu gani? Eh? Unanificha nini mimi hasa wewe? Nimekuogesha miaka 14, najua kila kitu cha kwako, unachonificha leo kitu gani? Alafu wewe James unanidharau, tena unanidhalilisha. Nimekuozesha kwa Tiara, unakuja leo kumleta huyu mtoto wa hawara wa baba yako humu ndani ya nyumba yangu eh? Haya, toka toka, shukeni na nimesema tokeni nje.
Mama,
Toka, toka, sitaki kuwaona humu ndani. Tokeni nje. Wewe pumbavu, toka nje. Bo. Dakika moja nataka nikuone nje hapa, pumbavu wewe. Toka nyumbani kwangu inakuwa.
Suzi, I'm sorry. I'm sorry.
Umemwona shoga yako ametoka hapa. Mlikuwa mnatusema?
Hasa tuwaseme nyewe kwa kitu gani jamani? Eh? Afu unajua Nana, wewe na mama yako mimi yani mimi siwaelewi, mimi mnanishangaza sana.
Kivipi?
Nana, si nilikupa namba ya yule mganga wangu?
Hii ndo. Si nishakwambia mambo ya uganga mimi sitaki.
Afu nikwambie yule mganga ni mwanga.
Kwa hiyo
akupi makorokoro ya kubeba. Kila kitu anafanya peke yake.
Ndio. Basi huyu ni mzuri, ananifaa mimi.
Mama, Sitaki jamani.
kweli anafaa. Hiyo tunafanya kwa ajili yako wewe.
Sana tu.
Jamani, sitaki.
Alafu mimi naona huyu mwanangu kama hahitaji msaada eh? Una shida gani Nana?
Huo msaada ni kweli siutaki. Siutaki kabisa kwa sababu msaada huu ambao mnataka kunipa ndio huo umesababisha mara ya kwanza mpaka mimi naitwa mwanga mtaa mzima hapa.
He? Yaani wewe kukuita wewe bida mwanga ndo mtaa mzima umekuita mwanga?
Mama, sitaki. Sitaki mambo ya waganga, sitaki.
Kwa hiyo wewe unataka uendelee kuchezewa tu na huyo Ali?
Ha? Kwa hiyo nikichezewa mimi ndo nitakuwa kwanza kuchezewa? Wala hata sitakuwa kwanza kuchezewa. Mamangu mwenyewe amechezewa vile vile. Au huyu mama ana wanaume pale nyumbani? Ana mwanaume nyumbani anayekaa naye pale? Sitakuwa kwanza kuchezewa.
Njoo hapa.
Mama niache.
Mtoto huyu kiranga eh?
Yaani huyu mtoto ni mjinga sana huyu.
Nikwambie kitu, huo ni utoto tu. Akikua atawatafuta hao waganga yeye mwenyewe.
Yaani huyu sasa hivi anakula bure, analala bure. Mwache ongea anachojisikia, fikiri hata anawaza hapo. Hawazi, ndio maana yuko hivi. Hivi anafikiri sisi tunavyotembea na wanaume za watu tunapenda? Ni shida hizi. Haya, ni mtoto huyu. Hebu nipeleke mimi.
Haya sawa, mimi nitakupeleka.
Nipeleke shoga, maana na mambo yamefika hapa. Kuna jambo langu nataka nikalifanye.
Haya poa, sawa.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Hivi umeona kituko alichokifanya mwanao leo?
Kituko gani?
Nikamleta huyo mtoto wa wara yako humu ndani.
Mimi ndo ninayejua kama wale ni wapenzi.
Unawapa kichwa. Hey.
Sikilize wewe. Mbona mara ya kwanza alipoletwa hapa akaja kutambulishwa haukuwa hivyo? Ulimpokea na ulifurahi kabisa. Lakini nikuulize kitu kingine. Huyu Tiara huyu mmemwokotea wapi?
Hayakuhusu.
Maana naona kila kitu kimekuwa ghafla ghafla sana. Alafu mimi nimeacha tu, sikutaka kuchimba chochote. Lakini Biha unanichokoza.
Go ahead Rando. Fanya unachokitaka. Wewe unanitafuta Rando. Unanitafuta nakwambia. Na nakwambia mimi over my dead body Rando, sitakuacha salama wewe. Shenzi mkubwa.
Mimi miaka niliyoishi Biha inanitosha kabisa. Na hivi vitisho vyako hivi havinifanyi mimi kuacha kutafuta kile ninachotaka kukifanya.
Nakwambia tutagawana viwanja. Wewe hospitali, mimi makaburini. Shenzi.
Na wewe nakwambia kama unapata changu wako nenda loji siko chungu mzima, sio unamleta nyumbani kwangu. Una aibu. Ebo. Alafu James, naongea na wewe unaondoka. James. Hey. Nakwambia rudi James. Rudi hapa James. Unaona? Unaona? Mpumbavu kama wewe babake. Unaona? Mpumbavu kabisa. Jaribu uone. Jaribu uone nakwambia.
Suzy, I'm sorry, okay?
Usijali James, naelewa.
Pole. Haitojirudia, I promise you.
Hakuna cha kupeana pole hapa. Achaneni naye mama yenu, ni mwenda wazimu tu yule.
Uncle, enough.
Ya, ndiyo, lakini ukweli lazima usemwe. Hakuna kuogopa kitu chochote.
But daddy, please. Mimi naomba hili jambo ulisitilie maanani, please.
To hell yeye na kaka yake huko.
Nitakupigia basi simu, okay? Maana najua hapa lazima nikamalizane na mama. Yaani hapo ni vikao haviishi sasa hivi, I swear. Hapo lazima paka na anko ataitwa. But I'm sorry.
Sawa, hamna shida.
I'm sorry, okay?
Usijali, baadaye nitakupigia. Yaani wewe nana wewe? Ndio ni kunitolea maneno makali vile mbele ya Indu.
Ha? Asa wewe ndio hajui kama unatembea na wanaume za watu.
Ha? Hata kama anajua, mimi maisha yangu yote sijawahi kumwambia kitu chochote. Na wala ngoja, siwezi kusema kitu chochote kwa mtu, sisi tuna mipaka yetu.
Ah ah. Ha? Mama, sitaki kelele sasa hivi.
Kelele umezileta wewe na utazipata tu.
Ah ah, mama, kelele wewe ndio umezileta. Kama ungekuwa hutaki kelele, usingenipeleka mimi kwa waganga. Ona sasa hivi mtaa mzima mimi naitwa mchawi.
Eh? Yaani kuitwa mchawi tu kidogo ndo unaogopa? Kuna mijitu mikonkodi michawi, isemeje?
Sasa sio wapo kwenye nia zao au?
Yaani wewe kweli bado mtoto wewe.
Niacheni na utoto wangu, niacheni na ujinga wangu. Nyie si mnajiona wajanja? Endeleeni kwenda kwa waganga, nendeni hadi kwa wanaume za watu. Siku mkija kufumwa mama, ndo mtashika adabu. Si mnaona sifa? Mtashika adabu.
Dua la kuku alimkuti mwewe ndugu yangu. Mimi nina Mungu wangu anayenipenda vibaya mno ninayemwabudu. Na wewe una Mungu wako, lakini wa kwangu zaidi, kwa sababu sijawahi kufumwa hata siku moja, sijafumaniwa. Wewe kwanza tu umefumaniwa. Pole. Haki ya Mungu, he?
Hivi unataka mimi niongee nini?
Ma, moyo wangu umenisaliti mama. Samahani.
Wewe niambie tu unataka nifanye nini? Utakachotaka wewe mimi ndicho nitakachofanya.
Ma, sina ninachokitaka isipokuwa ni mimi kujirekebisha.
Kwa hiyo ndo maneno nakwambia babako.
Maneno gani mama?
Kwamba uje kwangu uombe msamaha, nitakusamehe, kisha utachukua na utakutana na Suzi huko nje mnapotaka, si ndio?
Hapana. Mi baba hajanishawishi maneno yote yale. Isipokuwa nilimwomba usia akaniambia mimi nifanye kile ambacho naona kikosa.
Oh. Kwa hiyo kumleta Suzi hapa ndani ukaona iko sawa?
Mama, ndio maana nimekueleza yote hayo ili ujue kuwa mimi ndo nimekosea, lakini baba husiki kwa chochote mama.
Huyu yuko wapi?
Anazurura zurura tu huko. Sijui kashapata mwanaume.
Baba, huyu atakuwa yupo kwa Mangi.
Kwa Mangi? Na huyo Mangi huyo. Mangi ndio anayesababisha mpaka hapa asiwe anakula nyumbani hapa.
Wala hata sio Mangi. Niwaambieni kabisa, hata sio Mangi anayemnunulia chakula. Chakula ananunua yeye mwenyewe kwa pesa zake. Ametumiwa.
Ametumiwa pesa?
Ndio.
Jojo.
Abe baba.
Sikiliza. Hakikisha unaenda kuzitafuta zile pesa mpaka unaziona zilipo. Unaniletea, sawa?
Sawa baba, yani usijali, mimi nitakuletea.
Na usiponiletea unajua bakora zake lakini.
Baba, mimi najua, si nitakuletea.
Mume wangu, naomba basi hela ya marejesho.
Na wewe nao.
Mama, mimi na madhaifu mengi sana. Lakini nimekaa na wewe, tumeshirikiana kwa kila kitu. Of course nimeteleza katika hili mama. Lakini nishakwambia mama, mimi ile kwangu ni gumu sana.
Yaani katika hili mimi nadhani unanitakia vitu hivi? Ama niende jela ama nife.
No mama. Haiko hivyo mama.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hili la Tiara usiponifunga basi nitakuwa nishajitoa uhai mimi mwenyewe.
Hapana mama. Mama, kila kitu kitakuwa sawa.
Kitakuwa sawa kivipi eh? Na wakati una juhudi zote unazozifanya.
Mama, nimeteleza tu mara moja. It won't happen again.
Ah. Hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza kuongea na babako. Mara ya pili ukampa hela yule aende kutoa mimba. Hili la tatu sasa.
Mama, mimi nimeshafunga hiyo chapter.
Siwezi kukuamini. Nabaki tu na ushikilia moyo wangu.
I prove you wrong, mama.
Uta prove wrong nini? Eh? James, mara nyingi nimeshakwambia hii inafanya sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako wewe na maisha yako. Jamani! Ah!
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Oh, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Oh, wimbi. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa.